Ni Kakwale TV.
Ni kwa nini tunapambana na maendeleo Nkasi Kaskazini? Tumechelewa. Tumechelewa kwa sababu tulikosea kupanga, tukakosea kuchagua. CCM oye! Tulikosea kupanga, tukakosea kuchagua. Sasa niwaombe, mara zote mwanadamu anakuwa mjinga wakati wa kwenda, lakini mwerevu wakati wa kurudi. Sawa mama zangu? Ombi langu, narudia tena, 29 Disemba tusikosee tena. Najua tutashinda, lakini sisi tunataka kushinda kwa staili. Sawa jamani? Tena staili yenyewe kama ya Mayele hapa. Tunataka kushinda kwa kishindo. Tukimheshimisha mama kwa kura nyingi, hakuna mwanadamu asiyejua kulipa fadhila. Sawa jamani? Na mimi nawaambia, baada ya tume kunitangaza, baada ya chama kuwasilisha jina langu kwenye tume, utumishi wangu wa umma umekoma. Mimi ni mtumishi na mkazi wa Nkasi Kaskazini. CCM oye! Kwa mimi niseme nawapenda sana na dhamira yangu ni njema. Ningekuwa mtu mwenye tamaa ningebaki huko niliko, lakini narudi likizo. Anayebeba ndoo kichwani kama sio shangazi yako, mama yako mdogo. Anayepita kwenye barabara ya hovyo kutoka Katongolo kuja Kirando ni shangazi yako, ni mjomba wako, ni baba yako mdogo. Sijui mnatuelewa? Haya ndiyo yaliyotuumiza kutufanya turudi. CCM oye! Na hatujarudi nusu nusu, tumerudi mazima mazima. Sawa jamani? Kwa mimi niwaombe sana kwa umoja wetu, kwa ushirikiano huu na kujitokeza kwa watu wengi namna hii. Tusimwonee mtu haya, tusiruhusu propaganda, tusiruhusu uongo, tusiruhusu umbea, tusimchague mtu kwa sababu ya ukabila, udini wala ukanda. Sawa jamani? Ukimwona mtu anasema Kazukamwe Muislamu, mkataze. Mwambie Mwalimu alikataza ushamba wa kisiasa. Sema kataza ushamba wa kisiasa. Kataza ushamba wa kisiasa. Tukifanya hivyo, hata huko Mwalimu alikozikwa atakuwa na amani ya nafsi. Tukatae udini, tukatae ubaguzi wa rangi, tukatae ukabila. Hapo vipi?